Huyu mwingine anasema ipi ni sabato ya kweli, Ijumaa, Jumamosi au Jumapili? Ni muda kidogo hatujapata hili swali, lakini nimekuwa nalijibu mara kwa mara. Sabato ya kweli. Excuse me. Sabato ya kweli sio Ijumaa. Sabato ya kweli sio Jumamosi. Sabato ya kweli sio Jumapili. Sabato ya kweli sio Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, hata Ijumaa tena. Sio sabato ya kweli. Sabato ni mtu. Sabato ni mtu. Sabato ni Kristo mwenyewe. Sabato kwa lugha rahisi maana yake ni pumziko. Kwa hiyo ambaye siku ya pumziko ni mtu anaitwa Sabato au Bwana wa Sabato ambaye ndio Kristo Yesu. Ukiingia ndani yake huyo Bwana wa Sabato, ndio unakuwa umeingia kwenye Sabato ya kweli. Ukumbuke nimetoka kuzungumza tu hapo muda sio mrefu, nasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Maana yake ni kwamba mmeingia kwenye pumziko, mmeingia kwenye namna nyingine ambayo sasa mnapofanya chochote kinafanikiwa, kinakuwa sawa. Waibrania 4 anasema ninyi mlioamini mmeingia katika sabato hiyo. Ninyi mlioamini, Waibrania 4 utaenda kuisoma kwa wakati wako. Waibrania anasema ninyi mlioamini mmeingia katika sabato ile. Na lugha halisi hasa iliyotumika hapo inasema ninyi mlioamini. Ngoja nifungue TKU nione TKU anasemaje. Waibrania 4 kuna kitu hapo. Hebu fungua hiyo ya kawaida hapo. Waibrania 4. Ngoja. Yaani mfungue TKU kidogo. Penda TKU. Hebu soma kuanzia moja tu.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
Sasa anapozungumza raha anazungumzia sabato. Ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia raha kwenye raha yake, kwenye sabato yake. Endelea.
na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa.
Na tuogope. Hichi kitu labda nikiweke vizuri, naomba nikiweke vizuri kidogo. Tuogope. Pointi ya kwanza, tuogope. Tuogope nini? Mmoja asije akaikosa.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Hapo hapo tulia. Unasikia? Sasa ngoja nisome huku kwenye TKU anasema na bado tunayo ahadi ambayo Mungu aliwapa watu wake. Ahadi hiyo ni kwamba tuweze kuingia katika sehemu ya pumziko. Nampenda TKU bwana. Wonderful. Narudia. Na bado tunayo ahadi ambayo Mungu aliwapa watu wake. Ahadi hiyo ni kwamba tuweze kuingia katika sehemu ya pumziko. Hivyo tunapaswa kuwa waangalifu ili asiwepo atakayeikosa ahadi hiyo. Hivyo habari njema kuhusu hilo zilielezwa kwetu kama ilivyoelezwa kwao, ilivyokuwa kwao. Lakini ujumbe waliousikia haukuwasaidia. Waliusikia lakini hawakupokea kwa imani. Ni sisi tu tunaoamini. Sikiliza sasa mstari wa 3. Hii ndio point yangu kubwa ndio nileta hapa kwa Ibrania. Anasema mstari wa 3 anasema ni sisi tu tunaoamini tunaoweza kuingia katika sehemu ya pumziko ya Mungu. Kwa hiyo usikumbuke, sio siku. Kama msabato mmoja nafikiria jana Jumamosi ndio alikuwa kwenye pumziko. No. Unakuwa kama wale ambao waliambiwa hawakuchanganya na imani. Yaani ndivyo hivyo. Yaani tatizo lao ni kwamba waliambiwa afu hawakuchanganya na imani. Kwa hiyo wakapotea, wakamiss kila kitu.
Unaongea vibaya kuhusu Wasabato. No, siongee vibaya, nataka waelewe. Baba yangu ni Msabato. Mimi nimekulia kwenye Usabato. Najua Usabato. Najua Usabato. Ila ni kweli ni lazima tuwe Wasabato. Kuna Msabato mmoja nilikuwa namwambia hicho. Alifurahi sana. Ila baadaye nikamweleza ukweli. Nikamwambia hakuna namna unaweza kumuona Mungu kama haujawa Msabato. Hakuna namna, haiwezekani. Ni lazima uwe Msabato. Ndio pastor, umeongea hapo, umeongea vizuri. Umenifurahisha sana. Sema ndio. Lazima uwe Msabato. Utamuonaje Mungu bila kuwa Msabato? Lakini swali linakuja, kivipi Msabato? Sio usabato wa siku. Sio usabato kivuli uliofanywa na Wayahudi. Ni usabato halisi aliyoleta Kristo. Wale walivyoambiwa habari za sabato hawakuweza kuzielewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuzichanganya na imani. Leo sisi tunaambiwa kitu kingine tofauti na wale. Ndio hii mstari wa 3 ndio anasema hapa. Anasema hivi. Anasema ni sisi tu tunaoamini tunaoweza kuingia katika sehemu ya pumziko ya Mungu kama Mungu alivyosema. Sisi tulioamini. Kwa hiyo kuna namna ya kuingia kwenye sabato kwa kuamini kwamba nimeamini. Umeamini nini? Kristo ameziondosha dhambi ulimwenguni. Basi umeingia kwenye pumziko. Na huko ametuonya tuwe makini, tuangalie. Sikia mstari wa pili anasema, mstari wa pili anasema ndio habari njema kuhusu hilo zilielezwa kwetu kama ilivyokuwa kwao, lakini ujumbe waliousikia haukuwasaidia. Waliosikia lakini waliusikia lakini hawakupokea kwa imani. Nafikiri ni mstari wa kwanza. Anasema kwanza B, ahadi hiyo ni kwamba tuweze kuingia katika sehemu ya pumziko. Hivyo tunapaswa kuwa waangalifu ili asiwepo atakayeikosa ahadi hiyo. Kwa hiyo kuna namna unaweza kuikosa. Lakini sasa jiulize, ndio maana nikasema, anasema tuogope. Anasema tuogope tusije tukaikosa hiyo ahadi. Maana yake imebaki moja. Ukisoma huko mbele inakwambia hivyo basi imebakia siku moja tu ya Sabato kwa watu wa Mungu. Lakini anasema tuangalie tusije tukaikosa. Kama ni kweli ni siku. Kama ni kweli ni siku ambayo wengi wameizungumzia, labda ni Jumamosi au ni Jumapili au ni Ijumaa. Tuchukulie one of these is true. Kwamba tuchukulie kati siku moja kati ya hizi ni kweli. Jumamosi, Jumapili au Ijumaa. Ambayo Waibrania wana Barnabas, nafikiri kama Barnabas ndio ameandika hii. Barnabas anasema tuangalie tusije tukaikosa kwa sababu imebakia moja, imebakia sabato moja hiyo. Ikiwa ingaliko, sema kama hiyo moja imebaki basi tuangalie tusije tukaikosa. Basi what's the problem? What's the problem? Kuikosa. Kwa sababu kama ni moja na iko katika mwezi, kwani kuna Jumamosi ngapi kwenye mwezi? Kama ni moja na iko kwenye mwezi, kwani kuna Jumapili ngapi katika mwezi? Kama ni moja katika mwezi, kwani kuna Ijumaa ngapi katika mwezi? Unakuta kote kuna Ijumaa 4, kuna Jumapili 4 na kuna Jumamosi 4. Sasa kwa nini unaniambia habari ya kuikosa? Lakini apart from mwezi mmoja, bado kuna mwaka pia. Kwenye mwaka kuna Jumapili ngapi? Kuna Jumamosi ngapi? Kuna Ijumaa ngapi? Ni 4 mara 12. Ziko ngapi? Utapata majibu pale. 4 mara 12 ngapi? 4 mara 12 48. Sawa. Kuna Sabato 48. Inakuwaje huyu Barnabas aje atuambie tuangalie mmoja wetu asije kaikosa? Kwa nini? 48 zote hizi nikikosa hata moja nitazipata 47. Potelea mbali nikikosa 20, si nitazipata 28. Amesema no, imebakia moja. Hebu tusome hiyo yote, tusome yote. Tusome yote, tuendelee.
Mstari wa pili.
Endelea mstari wa 3.
Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, Hawataingia rahani mwangu. Kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote.
Mstari wa 5.
Na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwangu, wako watu.
Kwa kuwa limebaki kwamba, naomba usome very clear.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa
Walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Unasikia? Wale waliohubiriwa zamani kina nani? Wayahudi. Wayahudi ndio waliohubiriwa habari za Sabato hapo zamani, lakini walikosa kuingia. Hawakuweza kuingia. Walikosa kuingia. Na mlango wao ukafungwa kwa sababu walikosa kuingia. Ngoja nisome. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani akisema katika Daudi. Sikiliza, ndio maana nimewambia Sabato ni mtu. Aweka, nimependa haya maneno waliosema hapo Barnaba. Anasema aweka siku fulani katika Daudi. Hii siku iko katika Daudi. Aweka siku fulani katika Daudi. Baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mkisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Joshua, sasa sikiliza sasa anaongelea Sabato. Sikiliza sasa anaongelea Sabato ya Wayahudi, Sabato ya Jumamosi ambayo ilinenwa na Musa, ikaja ikanenwa na Haruni na Joshua. Ilinenwa na Musa, alafu inakuja inanenwa na Joshua. Sikiliza sasa hapa anaizungumza kwamba kilichonenwa kwa Joshua ni kitu gani. Sikiliza, anasema maana kama Yoshua angaliwapa raha, yani maana yake kama Yoshua angaliwapa Sabato. Hebu nisome kwenye TKU namba 8 inasemaje? Inasema tunajua ya kuwa Joshua hakuwaongoza watu hadi sehemu ya pumziko ambayo Mungu aliwaahidi. Tunalijua hili kwa sababu Mungu alisema baadaye kuhusu siku ya pumziko. Kwa hiyo guys, kwa nini tunahangaika na vitu vya zamani ambavyo havikuweza kufanya vile inavyopaswa kuwa? Tunahangaika kweli ndugu zangu. Naongea na wale watu ambao mnahangaika na Sabato iwe Jumamosi, mnahangaika na Sabato iwe Jumapili, mnahangaika na Sabato iwe Ijumaa. Sabato sio siku. Sabato ni mtu. It's a person. Kwa Daudi kuna kitu kinaitwa Sabato kwa Daudi. Aweka tena siku fulani katika Daudi. Hebu nione hapa kwenye TKU alisemaje? Ngoja nione hapa kwenye TKU alisemaje? Nianza kusoma mstari wa 6. Hivyo fursa bado ipo kwa baadhi kuingia katika kufurahia pumziko la Mungu. Lakini waliosikia kwanza habari njema juu yake hawakuweza kuingia kwa sababu hawakutii. Hivyo Mungu akapanga siku nyingine maalumu inaitwa leo. Hiyo siku nimependa bwana. Kumbe hiyo siku inaitwa leo. Sio Jumamosi. Hiyo umesikia nilichokisema? Sio Jumapili. Sio Ijumaa. Hiyo siku inaitwa leo. This is too much. Leo. Leo. Hiyo siku inaitwa leo. Sio Jumamosi, sio Ijumaa, sio Jumapili. Inaitwa leo. Nasoma tena. Hivyo Mungu akapanga siku nyingine maalum inaitwa leo. Alizungumza juu ya siku hiyo kupitia kwa Daudi siku nyingine zilizopita kutumia maneno tuliyonukuu mwanzoni. Kama leo mtaisikia sauti ya Mungu, msiifanye migumu mioyo yenu. Tunajua kuwa Joshua hakuwaongoza watu hadi sehemu ya pumziko ambayo Mungu aliwaahidi. Tunalijua hili kwa sababu Mungu alisema baadaye kuhusu siku ya pumziko. Hii inaonyesha kuwa pumziko la siku ya saba kwa watu wa Mungu bado linakuja. Halo. Pumziko la siku ya saba kwa watu wa Mungu bado lina, hivi nimesikia vibaya?
Bado linakuja.
Bado linakuja. Mungu alipumzika alipokamilisha kazi yake. Hivyo kila mmoja anaingia katika sehemu ya pumziko ya Mungu, vile vile atapata pumziko kutoka katika kazi yake kama Mungu alivyofanya. Hivyo hebu na tujitahidi tuwezavyo kuingia katika sehemu ya pumziko ya Mungu. Tunapaswa kujitahidi ili asiwepo miongoni mwetu atakayepotea kwa kufuata mfano wao wale waliokataa kumtii Mungu. Waingie kwenye siku gani? Leo, ambayo iko moja tu, sio siku 48 katika mwaka, ni leo ambayo ni siku moja tu, ambayo tumesoma kwenye mstari wa 3, anasema yani wale wanaoamini wanaingia katika raha ile. Nisomee mstari wa 3.
Maana sisi tulioamini,
Sisi tulioamini. Wewe umeamini? Wewe umeamini? Sisi tulioamini. Inakuwaje?
tunaingia katika raha ile.
Tunaingia katika raha ile. Huku chini anasema tuangalie mmoja wetu asije akaikosa. Maana tumetenda kazi sana. Anaposema tumetenda kazi sana na tuingie kwenye pumziko kama vile Mungu alivyofanya kazi siku 6, siku ya saba akapumzika, anamaanisha hichi tu, tumetumikishwa sana kwenye sheria. Kutenda kazi maana yake tumebebeshwa sana mizigo. Mathayo 23 anazungumza hicho. Tumebebeshwa sana mizigo. Mizigo gani? Mizigo ya dhambi. Anakuja kwenye Mathayo 11 anasema, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anaposema atatupumzisha maana yake nini? Anatuingiza katika sabato yake, kwa sababu yeye ndio sabato. Hebu soma Mathayo 11:28. Mathayo 11:28.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hebu nimsome TKU anasemaje? Ngoja. Ngoja kwanza. TKU najua atabomoka zaidi. TKU najua atabomoka zaidi. I like TKU bwana. Anajua atabomoka zaidi. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mliochoka. Ah, nimekwambia lazima atabomoka. Njooni kwangu ninyi nyote mliochoka kutokana na mizigo mizito mnayolazimishwa kubeba. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, mtu mmoja unayonisikiliza na kunitazama, umechoka na mizigo unayolazimishwa, mizigo mizito unayolazimishwa kubeba, umechoka? Kama umechoka, basi Sabato anakuita. Bwana Sabato anakuita uje kwake. Hebu ngoja nisome tena. Njooni kwangu ninyi nyote mliochoka kutokana na mizigo mizito mnayolazimishwa kubeba, nitawapa pumziko. Chukueni nira yangu, jifunzeni kwangu, mimi ni mwema na mnyenyekevu katika roho, nanyi mtaweza kupumzika. Yaani maana yake mtaingia kwenye Sabato, nanyi mtaweza kupumzika. Ndiyo, nira yangu ni rahisi, mzigo ninaowapa muubebe ni mwepesi. I love the gospel. Injili nzuri bwana, injili tamu. Kwa unapozungumzia Sabato sio siku. Tunapozungumzia Sabato tunazungumzia mtu anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndio Sabato. Yeye ndio leo. Yeye ndio hiyo siku. Isaya anaelezea hiyo siku, anasema kutangaza mwaka uliokubaliwa wa Bwana, au kwa lugha nyingine kuitangaza siku iliyokubaliwa ya Bwana ambayo ndio yeye Kristo. Hello.
Nisigande sana hapo, nisigande hapo. Wewe niende kwenye maswali mengine.